Njano huko. Kitaalamu
Ile kwa mimi ninavyofahamu na jinsi ilivyo ni golden yellow.
Ile ni golden yellow ambayo kwa Kiswahili ni
Golden yellow. Njano goldi, njano dhahabu.
njano ya dhahabu.
Njano ya dhahabu. Kwa hiyo kuna unjano mule ndani.
Kwa hiyo Yanga hawajatoka kwenye
Hatuwezi jua, mimi binafsi siwezi jua kama wametoka au hawajatoka kwa sababu sifahamu njano ambayo wao pengine kwenye katiba yao wameainisha ni njano ipi.
Wao wana
Hapo sasa ndo kuna changamoto.
Kama waliweka njano ambayo
Katiba ya Yanga inatamka njano na kijani.
Katiba inasema njano na
na kijani.
Njano, kijani na nyeusi.
kijani.
Ndio rangi za Yanga Afrika.
Hawajachagua njano gani? Maanake bado wako kwenye njano.
Hizo ndio rangi za asili za Yanga Afrika.
Lakini hii inaitwa golden yellow. Tayari kuna njano.
Njano ipo.
Kwa jemedari hii ina njano na katiba
Sio njano ya Yanga hiyo.
hii sio njano ya Yanga hii.
Kabisa.
Ni njano ya nini?
Ndio hiyo mnaisema nyewe.
Golden yellow. Yaani ile ni
Sio njano ya
Ambayo
golden yellow.
Brother, Yanga has been there for years.
Lakini je, ndio njano ya Yanga?
Ndio.
Yanga iko pale kwa miaka kadhaa, miaka mingi. Njano ya Yanga sio ile.
Wameitoa wapi sisi?
Sijui.
Ni makosa la kwani?
Sijui.
Mtazamo wako
Mimi nadhani ni ubunifu.
ni ubunifu.
Yes, ubunifu, na kwa maoni yangu mimi nadhani ubunifu unaweza kubaki kwenye rangi za asili za club kwa sababu ndo identity ya club.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
I can show you jezi za Barcelona for years, jezi za Real Madrid kwa miaka kadhaa, jezi za Chelsea miaka kibao. Lakini hata Simba wana uasili wake, si ndio? Nyekundu na nyeupe. Wanaweza kutolea third kit ikawa na rangi nyingine nyingine, ukiwauliza wakakwambia labda ukichanganya blue, ukichanganya nyeupe
Na nyeusi.
lakini wana nyeusi Simba. Simba rangi yao ya asili ni nyeusi, nyekundu, nyeupe na nyeusi.
Okay.
Yes, kwa sababu unajua hizi timu uanzishaji wake ulikuwa wakati wa ukombozi, wakati wa ukoloni unajua.
Ndio.
Kwa walikuwa na rangi nyeusi kila sehemu ilikuwa inawakilisha sisi wa Afrika, Utanzania wetu. Ndio maana hata kwenye bendera ipo. Na nafikiri kama I'm not mistaken, wakati tunafundishwa rangi za bendera ya taifa, nafikiri jiografia ya darasa la 4 hivi, la 4, la 5, la 4, unaelezwa zile rangi pale haziko kwa bahati mbaya. Na nyeusi huwa inatuwakilisha sisi wa Afrika, njano ni madini yaliyopo, blue ni maji, yani kama bahari hivi nini.
Bahari, mito.
Alafu tuna rangi gani nyingine pale? Nimemaliza.
Tuna
Na kijani.
Tuna kijani ambayo ni uoto wa asili.
kijani, uoto wa asili.
Unanielewa Juma?
Ndio, nakuelewa.
Kwa kila rangi iliyoko hapo ina sababu yake ya kuwepo. Na ndio maana hata kwenye hivyo vilabu vilikuwa na hiyo nyeusi alafu na rangi zao nyingine, nyeusi na rangi zao nyingine, kwa sababu ya kutuwakilisha sisi wa Afrika. Kwa hata Simba wana nyeusi.
Okay.
Unanielewa?
Ndio.
Kwa hiyo unajua kumekuwa na malalamiko. Kumekuwa na malalamiko. Tuwe wazi. Kumekuwa na malalamiko ambayo yamekuwa yakizungumzwa for maybe hata msimu huu ambao unaendelea. Yanga huyo ametoa jezi fulani nyeusi na nyeupe. Si ndio? Ina mabaka meupe meupe. Na watu wamecomplain kwamba nyeupe sio rangi ya asili ya Afrika.
Ndio.
Watu wana complain why tuna nyeupe. Lakini imekuwa ni issue inayozungumzwa kama ubunifu and so and so and so and so, biashara, watu wamekubali.
Biashara.
Lakini pia ukikutana na watu wa Yanga wengine wanakuambia hata ile njano iliyokuwepo, ile njano na nyeusi, unaona? Ambao ubunifu wake hata mimi ni watu ambao ni katika watu ambao walisifia, ni pamoja na mimi. Ubunifu of course ulikuwa mzuri na ilibaki kwenye njano, walau unaiona njano kwamba hii ni njano kwa asili yake kwamba ni njano. Though kuna watu ambao wa Yanga wale wale wanaojiona Yanga kindakindaki wale walikuwa wanakuja wanasema hapana, hii sio ya rangi yetu. Hata wanaokuambia kuhusu kijani bado wana complain kwamba kijani inayotumika sio kijani ile, lakini at least unaiona kijani iko pale, sio ambao ndo yes, lakini unaiona kijani bado iko pale, ndo kijani ndo home kit ya Afrika.
Kijani mpauko huu tunaoita umepauka pauka fulani.
Sasa inapokuja ikatoka kabisa tukaanza kuitafutia jina jingine golden yellow, watu wanakosa kuelewa. Unajua tunaweza kuzungumza hapa, lakini tunazungumzia watu ambao wako na wenyewe wanaona. Sawa?
Okay, imetajwa golden yellow.
Humo ndani kuna yellow unajua. Na mimi nilikuwa natazama video moja aliposti Ally Kamwe.
Zipo yellow tofauti.
I think Jemedari unaweza ukaona video hii. Kiukweli ukiona kwenye video, mimi ningeulizwa ningesema ni njano kwenye video. Lakini ukitazama jezi walioposti inaonekana kama gold.
Gold.
Lakini ukitazama kwenye video
Au hizi wanazo wachache, au hizi wanazo wachache hizo mnazo, kwa sababu ina maana Yanga hiyo si njano.
Zipi? Hii si ni njano kabisa bana. Hii njano hii sio
Ina maana Ally Kamwe aende kwenye peji ya club pale wakaposti gold fulani ionekana hapo kwenye video hizi tuone njano.
nani Hansi. Hansi, hakuna bana. Sikiliza bana. Hii hapa ikipostiwa kama picha ya kupiga itatoka hivi ilivyo.
Sasa imekuwaje? Unajua ukitazama hii video ya Ally Kamwe, yani unaona kabisa ni njano.
Ndio maana kwenye rangi pengine kuna editing ambazo zinaongezwa kwenye picha, pengine ndio imebadilisha rangi, lakini mimi ujue bado napata maswali mengi.
Na mimi kwa kumalizia hili jambo nataka niliangalie kwa faida zaidi. Kwa research ambayo mimi nimefanya kwa misimu miwili iliyopita, jezi ya njano ya Yanga imekuwa haiuzi sana kama hizi jezi nyingine. Kwa inawezekana kwenye issue ya biashara wameangalia, okay, kwa nini hii jezi ya njano inachelewa kuisha sokoni? Hata maybe tufanye ubunifu ambao utawashawishi watu kuweza kuinunua. Na baada ya hii jezi kuachiwa, comments nyingi zilikuwa zinasema hii jezi ni kali sana. Ina maana kibiashara klabu inakwenda kugenerate pesa. You understand? Na mimi nimekuwa nazungumza kila siku, vitega uchumi vikubwa vya timu yoyote duniani ni vipi? Tunaanza na merchandise. Issue ya merchandise ndo tunakuja kwenye jezi, sijui masuala ya scarf, mavazi yote. Utakuja gate collection. Hizi timu zetu najua hazina viwanja. Utakuja kwenye mauzo ya wachezaji, tunajua timu zetu hazilei na kukuza wachezaji na kuwauza kwa pesa. Kwa hiyo maybe TV rights. TV rights sisi tuna mtu mmoja tu ambaye ni Azam. Timu nyingine duniani zinauza mpaka nje ya mataifa yao. Sisi tunauza hapa hapa Tanzania. Bado tuko nyuma sana. Inawezekana tunategemea zaidi kwenye merchandise. Je, this time wamekuja na creativity ambayo
Hansi.
Wewe umejuaje?
watahisi jezi,
Hansi, Hizi jezi zinazouzika kwa mfano hizi za rangi nyingine zimeuzwa ngapi na zimepatikana shilingi ngapi?
Ndio. Ndio.
kwa mujibu wa wao wanasema jezi ya njano inachelewa kuisha.
Sawa, hizi zingine si tayari zinauzwa vizuri ambazo ni kijani labda na rangi ya third kit itakavyokuwa vyovyote, si ndio?
Nyeusi.
Tunaangalia mikutano yao sasa hivi inakuwa iko live. Mimi sijawahi kusikia hizi zimeuzwa kiasi kwa idadi hii na imepatikana kiasi hiki. Si ndo time ambayo tungejua kwa okay, kumbe merchandise inapokuja kwenye jezi watu wana collect kiasi hiki. Alafu justification huku kwingine inge make a lot of sense kwamba unajua we are doing this kwa sababu tukifanya hivi tunapata hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini kama inakuwa tu kimya alafu mambo yanaendelea tu kubadilika, watu watahoji tu na watu mtawachukia bila sababu yoyote. Kwa sababu watu wanapaswa kuambiwa ukweli kwamba yes, hichi anachosema Hans, let's say tukitoa hizi jezi za njano zinauzwa kwa kiasi kidogo.
Ndio.
Kwa mfano msimu uliopita tuliuza jezi kadhaa, lakini hizi jezi zingine tuliuza kiasi hiki na kiasi tulicho collect ni hiki hapa. Unapokuja ukafanya mabadiliko, ukafanya ubunifu, watu ukija public they understand kwamba okay, you are doing this kwa sababu hii. Lakini mi bado ni katika watu wanaoamini ubunifu unaweza ukafanyika ndani ya uasili wa timu, kwa sababu tuangalie timu zingine zote tunapenda labda mfano hapa hizi merchandise sio ni nini na nini, kwa sababu tunawaiga wenzetu walioendelea, lakini wote hao watabadilisha tu kidogo.
Ndio.
Liverpool utaona ni rangi yao nyekundu ile ile, utakuja Manchester itakuwa nyekundu ile ile, Arsenal utabaki hivyo hivyo, sijui Real Madrid watabaki na nyeupe yao, Bayern Munich watakwenda hivyo hivyo, watakubadilisha jezi nyingine, lakini una uasili ule unabaki vile vile. Lakini ikitoka nje sana, watu watazungumza tu kwamba this is not ours, yetu sisi inapaswa kuwa hivi.
Ndio. Maana kama hii jana nimeiona kama inataka kuwa kama ya Ken Gold ile.
That's it. Yeah, that's it. Watu watasema watu watachukia kwa sababu wataona kama wanasemwa sana, lakini tunazungumza realities na wakati mwingine tunawakilisha mawazo ya wengine.
Ndio.
Yes.
Wewe Juma, hiyo jezi umeiona?
Ipi?
Hiyo jezi ambayo inapigiwa kelele, kuiona kwa macho.
Nimeona hii.
Okay. Hichi ambacho Ali ametupostia na ambacho page iliposti, kipi sahihi?
Hivi ni sahihi.
Kile cha kwenye page kile.
Ndicho sahihi.
Kwa hichi cha hali alichoposti sio sahihi.
Labda wanacho wanavyo hivyo.
Ndio maana umehoji.
Bansi, nije kwako. Kama jezi haiuziki kama ambavyo Ansa anasema, sheria ngoi anakaa anaumiza kichwa. Lengo ni kwamba biashara ifanyike, klabu ipate mapato na klabu iweze kujiendesha. Kuna kosa linaonekana kwenye hili.
Kosa ni hiyo, yani watu wanachokilalamikia kutoka nje ya misingi ya rangi za asili. Unajua amezungumza Jemedari kitu kizuri. Waangalie United, jezi yao ni nyekundu. Watafanya kitu kingine chochote. Ukiangalia kama ni jezi za msimu uliopita na hisi zilikuwa zina kama rose kwenye jezi, kulikuwa kuna kama ua kwa ndani, ila bado rangi nyekundu iko pale pale.
Tena nikupe mfano, wakati fulani unakumbuka Arsenal walibadilisha nyekundu yao ikawa kama ya kama damu ya mzee. And walikuwa na sababu na walisema kabisa tunafanya hivi kwa sababu hii hii. Walikuwa wanaazimisha sio kitu gani, na wakati huo walikuwa wanaazimisha huko miaka ya nyuma kwamba kuna kitu kilitokea na jezi zilikuwa zinavaliwa hizi. Unajua hata kwenye kubadilisha nembo au logo ya klabu pia kuna kuwaga na maneno maneno. Kama unakumbuka Simba wakati unabadilisha logo yao pia, kwa sababu watu wanataka ule uasili kwamba bwana Simba tumuone, mbona Simba huyu yuko hivi, mbona hivi.
Ndio.
Mijadala haiwezi kukosa, lazima watu wataweka maoni yao kwamba bwana sisi huko tunakotoka wapi, lakini
Kweli. Si Simba yetu hawi na nywele za hivi.
inabidi abadilishwe. Oh, huyu Simba sasa amekuwa wa Kihindi, sio Simba amekuwa hivi. Sawa, lakini at least wana Simba wanaye pale.
Ndio.
Ndio, unajua lazima tuambiane ukweli ili wakati mwingine watu waelewe kwa nini tunasema.
Ndio. Ndio.
Simba na nywele za Kihindi.
Hatusemi sisi. Unajua sisi Simba wetu anakuaga hivi, Simba anang'ata.
Sasa Jimmy, tulikuwa tunamtafuta Mwalimu Ken Mkapa ambaye pia ni legend wa mpira nchi hii, lakini na amecheza Young African. Mwalimu Ken, habari za asubuhi?
Nzuri, za kwako?
Salama kabisa, tuko na wewe live kupitia Crown Sports ya Crown FM, na moja ya kile tunachojadili hapa.